Yes, mpenzi mtazamaji wa MUNIS Update, kama unaweza kuona ni msafara wa baadhi ya wachungaji kutoka sehemu mbalimbali, mikoa tofauti tofauti, diocese tofauti tofauti, ukiwa unaweza kuondoka eneo hili la DarTu. Wameweza kuja kuweza kujifunza mengi sana kutokana na chuo kipya cha DarTu, kutoka DarTu Dako mpaka kuelekea DarTu. Ni mimi ripotako James Peter kutoka eneo hili la Tumaini University. Tunaweza kurusha matangazo haya moja kwa moja. Ni msafara ambao unaweza kuondoka hivi karibuni ukiwa umetoka kujifunza mengi sana. Ni semina fupi, semina ambayo imeweza kuwasilishwa vizuri sana na baadhi ya wachungaji kutoka sehemu tofauti tofauti. Na hapo kama unaweza kuona, naweza kuona kupata maoni mawili matatu kwa baadhi ya wachungaji ambao wameweza kuhudhuria eneo hili. Basi niweze kuteta nao mawili matatu ambayo wameweza kujifunza katika kikao hichi kidogo ambacho wameweza kuwa nacho. Hapa kabisa naweza kumkamata mchungaji mmoja ili naye aweze kutueleza ni yapi ambayo ameweza kujifunza. Hapa niombe nafasi. Naam, mpenzi mtazamaji wa MUNIS Updates, kama unaweza kuona ni msafara ambao umeweza kuja na mamia wa mamia wa elfu wachungaji kutoka sehemu mbalimbali. Na hapa tunaye mmoja kati ya mtumishi aweze kujitambulisha majina yake, anaitwa nani na ameweza kujifunza ipi kupitia semina fupi ambayo imeweza kutolewa hapa leo. Karibu sana mchungaji.
Asante, naitwa Barton Hebel Wickets, natoka Dayosisi ya Iringa, jimbo la Kusini Magharibi, usharika wa Ihemi, mchungaji msaidizi.
Naam, tumeweza kuona ameweza wachungaji kutoka sehemu mbalimbali, diocese mbalimbali kuweza kushiriki semina fupi. Naomba tuelezee yale ambayo yanaweza kujiri kwenye hii semina leo.
Asante. Na hasa hapa DarTu kuna mambo muhimu ambayo nimejifunza, na hasa pale ambapo wanasema kila mwanafunzi ambaye anajiunga na chuo hiki anatakiwa asome, sio kwa hiari, lazima asome masomo ya ubunifu na ujasiriamali. Hicho kitu nimeona ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu itasaidia sana kuleta nafasi ya watu kujiajiri kutokana na elimu walioipata, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanategemea ajira zile za kuajiriwa ambazo kwa sasa hazipatikani. Lakini mtu akishapata ujuzi wa ubunifu na ujasiriamali anaweza kabisa kujiajiri na anaweza kawasaidia hata kuajiri wengine.
Asante sana. Haya ni mafupi tu yaliweza kujiri ndani ya kikao cha leo. Mimi ripota yako James.